What is special? Karibu katika What is Special. What is Special ni kipindi ambacho kinakuzungumzia ubora wa sehemu na kazi tofauti ikiwemo ubunifu, utofauti wa bidhaa mbalimbali, ubora wa kazi na mwisho kabisa utapata fursa ya kuitambua huduma bora ambayo wanahudumia yenye ubora zaidi kuliko zote. What is Special? What is Special ya leo ni pamoja na Amir Cofee Restaurent. Amir Cofee Restaurent ni mgahawa pia mkahawa uliofunguliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mnamo mwaka 2021, ni takriban miezi misita sasa. Ulianza ukiwa na wafanyakazi 15 hadi sasa. Mmiliki wa Amir Cofee Restaurent anaitwa Mheshimiwa Amim Hurukie, huku general manager wake akiwa ni Nicholas Waso Nogohitamo. Nicholas Waso ambaye ni general manager alitueleza ubora wa mgahawa huyo na kututambulisha huduma tofauti wanazozitoa kwa wateja wao.
Majina naitwa Nugohitamo Nicola. Ni F&B manager wa Amiri Cofee Restaurent hapa mahali tulipo. Amiri Cofee Restaurent ni nyumba mpya hapa Bujumbura, ina sasa takriban miezi 4. Na miezi 4 hiyo yani sisi ni restaurant iko different na zingine restaurant kwa sababu hii ni coffee shop na ni restaurant. Ndio tofauti kubwa sana wa Amiri Cofee Restaurent. Kingine ni restaurant ambapo unapata chakula chote cha kila aina. Ukitaka chakula cha Ulaya, chakula cha Kiafrika, chakula cha Kirundi, ukitaka ugali, ukitaka sandwich, ukitaka pizza, ukitaka omelette, yani kila kitu chote ambacho unajisikia unataka kukula ukiwa hapo katika Amiri Cofee Restaurent utapata. Kitu kikubwa zaidi ambacho najivunia sana na naona ni kizuri sana ni quality ya product zetu, sababu sisi tunafanya nature, kila kitu chote ni natural. Juice ni natural, chakula hatuongezi kitu chochote, hamna mafuta mengi. Ukitaka kula samaki hamna mafuta mengi, ukitaka sosi nzuri hamna mafuta. Na kingine hapa tunafanya kitu wanaita boisson saine, ni vinywaji ambavyo havina madhara. Donc vinywaji haviko industrialisé, ni yani kama ni nanasi unaipata nature, kama ni watermelon unaipata nature, kama ni mango unaipata nature, na hakuna sukari tunaongeza katika vinywaji vyetu. Hicho ni moja ambayo ya vitu ambavyo tunajivunia sana hapa kwa Amiri Cofee Restaurent. Kingine kitu naweza nikasema ni utamu wa vitu. Unaona, tuna vitu ambavyo si mimi nasema, wateja. Tuna muda mchache sana tumeanza, lakini tunapata ma feedback nzuri kutoka kwa wateja. Nasema kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko natural, kila kitu kiko bila tatizo. Naweza kukutajia mfano wa majuisi ambazo tuko nazo, baadhi ya majuisi ambazo tuna juisi nyingi, siwezi nikasema zote, lakini nitasema zile ambazo zina mafaa zaidi kwa wateja wetu. Kuna Amir Addict. Amir Addict ni watermelon, pastèque na pineapple. Kila mtu anajua mafaa ya pastèque. Pastèque inasaidia sana sana mwili kutumika vizuri kwanza, hicho cha kwanza. Cha pili ni mwili unahitaji maji. Unaona, mwili unahitaji maji, maji masafi. Hii watermelon inashinda Ile eau naturelle 98 par exemple, lakini hii iko na 100% ya nature, ya maji tu, unaona. Na nanasi pia ni nzuri sana, ni nzuri sana katika mwili wa mwanadamu, inasaidia pia nanasi inasaidia sana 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 wale watu ambao wako na shida ya kufanya digestion. Ukipata nanasi unafanya digestion vizuri. Kuna ingine juice inaitwa Passion Special. Hiyo ni jus ya maison, kila mtu wote akimwambia ku Amir Cofee anaona Passion Special. Passion Special ni juice imo ndani tunda damu, imo ndani mabongo, imo ndani pineapple, na utamu wake zaidi ni ile diversite ya mafruit. Unajua kuna watu wengi hawapendi kula fruit haikule, lakini ukimwambia tukufanyie juice ni vizuri zaidi. Na unajua kizuri cha juice, juice ni nzuri sababu eyo piko vitu hauwezi kula ndani, piko mamikrobe yenyewe haingii ndani, unajua. Ndio maana tofauti ya kunywa nature na zile ambazo zimefungwa kwa chupa, tofauti ni sababu zile za kufunga kwa chupa wanangoja kuzipika moto mwingi sana, sababu wakifunga pasiingie mikrobe. Sasa sisi tunafanya nature, sana lazima watie ndani sukari sababu ibakize ule utamu, lakini sisi hamna sukari, ni juice. Ukiomba juice tunakufanyia hapo hapo, fruit tunakata hapo hapo, tunakupatia juice una enjoy. Na kingine kitu, chakula chetu kitamu sana. Naweza kupatia baadhi ya vyakula ambavyo tuko navyo hapa. Bon, tuko na masandwich, sandwich français ni masandwich, par exemple sandwich ya kuku, tuko na sandwich omelette, tuko na sandwich au thon, ni nzuri sana watu ambao wanajua thon. Tuko na sandwich vegetarien, wale watu ambao hawakuli nyama lakini anataka kule sandwich, atakula sandwich vegetarien, imo ndani kila kitu chote vegetable, kitu chote kimo ndani. Na pia tunafanya hamburger, tunafanya cheeseburger, tunafanya pizza nzuri sana. Pia tunapika wali, wali wa kawaida, tunapiga wali pilau na watu wana enjoy sana kabisa. Pia tuna kahawa, kahawa nzuri sana. Unajua kahawa ni kinywaji cha pili ambacho kinakunywa sana kutoka maji. Sasa baada ya maji kunakuja kahawa. Yaani kahawa ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Na hapa pia kuhusu swala la kahawa nadhani hapana Burundi, naweza nikasema East Africa. Tuko na kahawa nzuri nzuri sana, sababu tuna wabarista ambao wana uzoefu wa hiyo kazi na wanajua wanafanya nini, wanajua kahawa. Kama kahawa ambazo tuko nazo sana ambazo watu wanapenda hapa, na kama cappuccino. Cappuccino ni nzuri sana deja kwa mtu ambaye anapenda kahawa, na tuna espresso nzuri, wale ambao wanapenda espresso, double espresso, espresso macchiato, wale ambao wanapenda ristretto, zote tuko nazo. Na pia tunafanya kingine kitu ambacho watu wengi wanapenda sana hizi siku, magonjwa, corona nini, tunafanya dawa, yani sisi tunaita ni dawa ya corona. Lakini ukikunywa hata wewe unasikia kweli inapotea. Ni tunafanya tangawizi nzuri sana, nzuri. Yaani sisi ni wa kwanza hapa Burundi na East Africa kwa tangawizi na kwa kahawa. Hiyo niko sure kama tuko wa kwanza. Tangawizi yetu ni nzuri, wateja wanapenda sana tangawizi. Na tangawizi yetu tofauti kubwa ambayo kuna zingine, wengine wanaongeza vitu vingi, lakini sisi ni ile ile nature tangawizi, ile ile maji ya tangawizi na ndimu, tunakuwekea na ndimu, tunakuwekea na asali. Yaani ukinywa hata kama umekuja unaumwa corona, sijui grip, inakwisha. Pia tunafanya wale ambao wanapenda, kuna watoto nataka kuwaleta, akisema nitawaleta kwa Amir Cofee, watoto watakunywa nini? Yes, cha watoto kiko. Tuna chocolat chaud.
Chocolat chaud ni watoto wanapenda sana sababu ni tamu, na tuna pizza kama nimesema mwanzo. Pia tuna passion juice kwa watoto, ni nzuri sana kwa watoto. Tuna orange juice, wale ambao watu wanataka kuja asubuhi kupata breakfast. Inaweza kila mtu wote anashauriwa kula orange moja kwa siku. Moja kama huna, kunywa moja kwa siku. Na kitu ambacho najivunia sana hapa kusudi kahawa hiyo iwe nzuri sana ni mashini pia. Hichi chombo ni chombo kikubwa sana. Anadhani hapa Burundi ni sisi pekee tuko na chombo cha mikono tatu kama hichi. Hii ni La Chibali new version. Tembea coffee shop zote Bujumbura. Hii the first one. Na kahawa yake inakuja nzuri sana. Sababu mimi na uzoefu sana wa hii kazi. Nimeshatumia mashini nyingi, sehemu nyingi. Sijapata mashini hapa Bujumbura kama hii ambayo inatumikisha hapa. Na mimi kama general manager, F&B manager, na furahi sana kuona nina vyombo ambavyo vizuri na wateja wanasema kila kitu kiko sawa. Kwa muda miezi 3, miezi 4 tumeshafanya, sijapata mteja ambaye analalamika anasema kahawa ni mbaya, anasema chai sio nzuri. Pia wale ambao wanataka kuja asubuhi kupata breakfast, tuna chapati, kuna omelette kama nimesema, wanaanza kupata asubuhi, wanaenda kufanya kazi vizuri, napiga na espresso.
Yes, ni muda mzuri sasa wa kuitambua special ya hapa. Je, what is special?
The special one is biryani. Biryani. Donc chaque vendredi tunafanya biriani tamu nzuri zaidi Burundi nzima. Naweza sema East Africa. Biriani yetu ni nzuri, ni special one. Ukitaka kula biriani nzuri, njoo Amir Cofee Restaurent, Quartier Asiatique, Avenue Muisare, en face ya Université Leadership. Biriani yetu iko special one, ni wali basmati, mchele wa basmati, ina raisin, ina kuku, kuna viazi mviringo, kuna tomato, vitunguu na inakwenda na ndizi kando. Sababu unajua mtu akikula biriani lazima atumie yai la kupikwa. Hii ni special ya Kiarabu, ya Kiarabu. Waarabu mara nyingi wanakutumia basmati rice, na hii basmati rice ndio inafanya biriani yetu kuwa nzuri na kuwa tamu zaidi. Biriani yetu iko special one. Ukinunua biriani moja unapata na juisi moja. Special yetu hapa Amiri Coffee ni biriani. Karibuni sana.
Yes, kama mnavyoniona mimi naitwa Idrisa Mbazu Mutima Ture kutoka Isanamu Media, na hao unaowaona ni wafanyakazi wa Amir Cofee Restaurent, na hizi ndizo bidhaa ambazo wanaziandaa ikiwemo ni juice pamoja na coffee, yani kahawa special pamoja na biriani. Ni kitu maalum chao wanachokiandaa ni hiki hapa, kinaitwa ni biriani. Na biriani maalum ni kuila kwa mkono, hapana kwa kijiko. Unanawa kwanza, tayari nimeshanawa. Naweza nikaonja nisikilize kama ni special au la. Lakini kabla kwanza ya kuonja hapa, acha kwanza nionje kwanza hapa juice yao ikoje. Wow, good. Na biriani. Amir Cofee Restaurent inapatikana Uarabuni au kati ya Asiatic kwa wale wanaozungumza Kimombo, barabara iliyopewa jina la Mwisare namba 49 mbele ya Leadership University, au unaweza kuwapigia kwenda namba 71 78 96 82. So hii ilikuwa ni What Special ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure, usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zetu kiurahisi sana. What is special next itakuwa ni nani? Ciao ciao.